Yanaletwa bandari ya Tanga, yanasafirishwa bandari ya Tanga, yanapelekwa nje, nadhani Dubai, yatasafishwa, yatarudishwa na meli kutoka Dubai kuja Tanga, yataingizwa kwenye bomba, yanapelekwa wapi? Uganda. CCM hawajaona hii ni fursa ya kiuchumi, hawajaona. Yaani wao walichoona ni kuwalipa fidia wale wazee wa Kitanga shilingi milioni moja moja, milioni mbili mbili, milioni tatu tatu. Wazee wangu wale wakatamba vijiwe vya kahawa wiki mbili wiki tatu, wakaongeza mke, alikuwa na wawili kaongeza watatu, anaona raha, miezi minne mitano, milioni 2 milioni 3 imeisha, amerudi kwenye umaskini. CCM hawajaona hii ni fursa. Badala ya kumwacha Mganda asafirishe mafuta yake, kwamba leo tumsafishie mafuta Tanzania. Inawezekana kwenye uchumi wa sasa unaweza ukasema kwamba hakuna mafuta ya kutosha ya kuhimili kiwanda. Kweli leo utasema hivyo. Umeanza kuchimba ya kwako ya Lindi, umeanza kuchimba ya kwako ya Mtwara, umeanza kuchimba ya kwako ya Ziwa Nyasa, umeanza kuchimba ya kwako Bonde la Ufa. Nchi imezungukwa na mafuta. Tumia uwekezaji wa miaka 15, 20, 30 ijayo, jenga kiwanda. Na hiyo sio jambo jipya. Kama mnaokumbuka watu wa Dar es Salaam, kulikuwa na tipa hapa Kigamboni. Tipa ilikuwa inawasafirishia mafuta Zambia. Tipa. Jenga kiwanda kama Tipa, tengeneza projection ya mafuta yako. Kama leo watu wanapeleka Dubai kusafishwa, kwa nini wasialete Tanzania akasafishwa akarudishwa? Hawaoni. Nchi na tatizo la ajira, hawaoni. Nawaambia ndugu zangu, hawaoni. Hatuwezi kumaliza tatizo la ajira kwa mbwembwe hizi za CCM, hatuwezi. Nawaambia vijana wenzangu, hatuwezi. Kama mnafikiri natania nitarudi mwakani, nitarudi baada ya miaka miwili, nitarudi baada ya miaka mitatu, nitawauliza ehe, Masela hali ikoje? Mtapata aibu hata kuniangalia usoni. Hawawezi. Tatizo la ajira limewaelemea, limewashinda. Sera zao ukiziangalia hazionyeshi mwelekeo wa nchi hii kuzalisha ajira za uhakika. Hakuna. Takwimu zinaonyesha leo biashara, vijana wenzetu wanaojitutumua kuanzisha biashara ndogo ndogo hizi, hivi vibanda vidogo vidogo hivi, kuuza mitumba, sijui kitu gani, wauza matunda, wauza ice cream, na hawa chips mayai, biashara ndogo ndogo. Nchi hii takwimu inaonyesha kati ya vijana 10 wanaojitutumua kuanzisha biashara 10, mmoja peke yake ndio anastawi, 9 wanakufa, biashara zinakufa. Ndio maana leo utaenda pale utaona chips mayai, nenda baada ya miezi 6 utasikia muuza vocha, nenda baada ya miezi 6 mengine utasikia saluni ya kiume, nenda baada ya miezi 6 mengine kumepanuliwa mama ntilie. Yaani biashara zinakufa, fremu zinabadilishwa majina kila kukicha, ni biashara za watu zinakufa, hawajali. Hakuna sera, hakuna utaratibu, hakuna juhudi zozote. Nimekwenda Arusha, unakutana na vijana wa Arachuga pale, Masela vipi? Anasema bro, acha tu nini? Dunia ya leo, kijana yuko Arusha, anaingia kwenye mtandao, anakutana na kundi la wazungu wanataka kuja Tanzania, anajitambulisha, niko Arusha, uko tayari kutupokea? Ndio, njooni nitawapokea, nitawatafutia hoteli, nitawapeleka Serengeti, nitawapeleka Manyara. Kijana yule akienda kuomba kibali ananyimwa. Tatizo nini? Eti leo ukitaka kufanya biashara ya kumpokea mtalii uwe na gari Land Cruiser zile za utalii mnazozijua, ambao thamani yake sio chini ya shilingi milioni 200. Vijana wanaona wazungu wako tayari kuwapokea, alambe dola yake pale, wamlipe dola 10,000, dola 20,000, aweke mfukoni, apige maarifa mengine, ale bata, ajenge Tanzania, anunue gari, ajaze mafuta, anunue gari, apeleke service, azalishe ajira kwa vijana. CCM inamwambia mpaka uwe na gari la shilingi milioni 200. Milioni 200. Sasa unajiuliza hawa jamaa leo Lengo lao na maisha yetu sisi vijana ni yepi? Ninawaambia ndugu zangu wa Mbagala na ninawaambia vijana wenzangu wa Dar es Salaam, ninatambua athari za ajira ni kubwa, lakini Dar es Salaam ni kubwa zaidi, tunaumia zaidi. Leo vijana walioko Dar es Salaam wametoka mikoani, wako wanatafuta maisha Dar es Salaam. Hapa kuna vijana leo ukiambiwa mama anaumwa kijijini, baba anaumwa kijijini leo, halafu ukaona simu ya dada, simu ya shangazi, simu ya bamdogo inaita, unaanza kulia kabla hujapokea hiyo simu. Kwa sababu ukiambiwa mama amezidiwa, lete shilingi 2000 tumpakie kwenye bodaboda tumkimbize zahanati, huna hiyo shilingi 2000 hapo ulipo, huna. Afadhali basi uambiwe lete shilingi 2000. Ukianza kuona tu maneno yameanza, Bwana ametoa, Bwana ametoa, unajua kinachoendelea huko mbele, jina la Bwana lihimidiwe. Unaanguka. Huna nauli ya kuwahi kukimbia kumsitiri mama yako, huna. Leo tunaishia kuzuru makaburi ya wazee wetu miezi mitatu, miezi minne, unafika kijijini unaambiwa baba alilazwa pale, mama alilazwa pale. Umasikini umekithiri, hata nauli za kukimbia kwenda kuwazika wazee wetu hatuna. Hata tunacheka, tunakaa hapa tunadhani kwamba kuna siku malaika wa Bwana atashuka nchi hii, ajira zitafunguliwa. Ajira ni akili, ajira ni maarifa, ajira ni umahiri, ajira ni uwezo na ujuzi wa kucheza na rasilimali na akili itanguliwe na dhamira njema ya kusaidia vijana wa nchi yao. Ndugu zangu, hii biashara leo hii Mheshimiwa Mwago amesema hapa, mna round table kwamba mkienda kujifungua mnawekwa pale wamama watatu, wamama wanne. Sio hapa tu, sio hapa, nchi nzima. Hiyo ni changamoto. Kila unakopita wamama wanalia. Leo wamama wanawekwa wajawazito kitanda kimoja, wamama wanne, huyu tumbo ana maumivu amepeleka magharibi, huyu tumbo amelipeleka mashariki, mwingine amekalia kile kitanda ameweka makalio tu, lakini hajakaa kisawasawa, tumbo linamuuma. CCM hawajali. Watoto wanazaliwa siku ya kwanza wanagongana vichwa, ubongo unatikisika, anafundishwa we mpaka akifundishwa moja jumlisha moja wiki mbili ndo anajua mbili. Akiitamka leo asubuhi akilala kisha sahau. Walimu wanapiga we, tatizo siku ya kujifungua tu, vichwa vimegongana kuanzia siku ya kwanza. Ndugu zangu, mimi niwaambie, muda unaisha, niwaambie, twendeni vijana tarehe 29 kapige kura ya ajira. Twendeni. Niko very serious na tatizo la ajira za vijana wenzangu wa nchi hii. Very serious. Na hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya kutumia mbinu zote za kiuchumi kuhakikisha hakuna rasilimali inayotoka Tanzania kama malighafi, haipo. Tufunge mikanda hata kama ni miaka 5, hata kama ni miaka 10, tuweke msimamo, hakuna malighafi kutoka Tanzania. Tuzalishe ndani, tuwe na nchi yenye viwanda. Tuna ardhi inayotoa mazao ya kilimo, tuna mbao inayotoa mbao, tuna madini. Kwa nini tunasafirisha malighafi? Kwa nini tusizalishe Tanzania? Tunaenda kuzalisha viwanda vya furniture nchi nyingine, viwanda vya juisi nchi nyingine, viwanda vya vipodozi vya nchi nyingine. Kwa nini? Tuamue. Niko tayari kubeba dhima hii mbele ya vijana wenzangu ni kila yamini, kwa uwezo wangu wote, kwa maarifa yangu yote na kwa utajiri wote Mwenyezi Mungu aliotujalia, niende nikasimamie tatizo la ajira la vijana wenzangu. Niko tayari. Inawezekana. Tusifikiri haiwezekani, inawezekana. Tuamue. Tuamue. Nawaomba sana. La pili, hali ngumu ya maisha, chakula na chakula kila mahali, kila mahali. Takwimu zinaonyesha tuna ardhi ekari milioni 29 zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha uzalishaji kuanzia Januari mpaka Disemba. Tanzania ya CCM tunatumia ekari 940,000. Kanuni ya biashara ni moja tu, demand and supply.
Mchele unatakiwa sana, uko kidogo, bei itapanda, kwa sababu wanaohitaji mchele ni wengi kuliko upatikanaji wa mchele. Lakini tuna mabonde ya tulimi, hatulimi. Tanzania ina uwezo kabisa wa kupunguza gharama za maisha kwa kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa chakula. Tunaweza. Nawaambia tunaweza. Na mfano mdogo ni sukari. Kila mwaka nchi hii tunaingia kwenye balaa la sukari. Uongo? Uongo? Nchi imejaa mashamba ya miwa, nchi imejaa ardhi inaweza kulimwa miwa, nchi ina viwanda vya sukari, nchi ina vibarua wa mashamba na viwandani, lakini hatuzalishi sukari. Makusudi unapoteza ajira, unaongeza gharama za maisha. Nawaomba ndugu zangu, nendeni tarehe 29 mkaniamini. Twendeni tukapambane na ajira zetu kwa kuhakikisha kwamba tunaheshimu kanuni za uchumi. La pili, naombeni mniamini, tukakabiliane na gharama za maisha hasa kwenye suala la chakula. Tutaongeza uzalishaji wa chakula, tuongeze vyakula masokoni, tutaweka viwango vya kodi kwa vyakula vinavyotoka nje ili kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa ndani, na tutahakikisha pale ambako pana umuhimu na lazima tutaondoa kodi kwenye vyakula ili chakula tucheze na mambo yote, tusicheze na chakula na ajira, basi tuchezeane, sio chakula. Na waahidi wa Tanzania nitakwenda kukabiliana na mfumuko wa bei za vyakula nchi hii. Uwezo huo tunao. La mwisho, kabla ya wabunge wangu sijawaombea kura, mama zangu nimewaambia, na hili nimewaambia mama zangu wa mikoani wenzenu, wakati naitafuta Ikulu naitafuta na pepo kwenye maisha hayo, na Mwenyezi Mungu amesema pepo ziko kwenye viganja vya mama zetu. Nawaambia kama kuna jambo nitaacha zawadi kwa mama zangu wa nchi hii, ni heshima yenu ya kujifungua. Heshima yenu ya kujifungua. Narudia tena, naitaka Ikulu, naitaka na pepo, na naamini Mungu atanipa baraka kwenye utawala wangu nikiwaheshimisha na kuwastiri mama zangu. Mjifungue kwa heshima na mtajifungua kwa heshima. Leo ajira hakuna, kijana anakesha kuanzia asubuhi mpaka jioni, giza linaingia, inabidi arudi kibandani, na kule kibandani nako akitaka kupiga game za usiku anawaza 70,000 ya ujauzito. Huo upumbavu haupo. Hatuwezi kupigwa na shida mchana tupigwe na shida usiku, haiwezekani, haiwezekani. Tumeelewana mama zangu? Tumeelewana masela? Biashara ya kuhofia gemu za usiku kwa sababu eti zahanati mimba 70,000, huo ushamba hakuna. Tutapiga gemu za usiku, tutateseka mchana. Sawa sawa. Hiyo ninawaahidi mama zangu. Nawashukuru sana. Ninao wagombea hapa,